Ndugu zangu viongozi wa matawi, mimi nimekuwa na utaratibu wa kupenda kuambia ukweli wana Yanga, na mimi katika maisha yangu huwa ni msema ukweli. Yanga inajengwa na nani?
Na mwananchi.
Yanga inajengwa na nani? Wakati mnampa ridhaa Mheshimiwa Rais Engineer Hersi Said katika ahadi zake sita, ahadi ya kwanza aliwaahidi ahadi gani? Sio tu uwanja, miundombinu ya klabu. Sawa jamani? Yanga tumeshatoka katika zama za kuchangishana, tukubaliane. Yanga tumeshatoka katika zama za kufanyaje?
Kuchangishana.
Hakuna kiongozi atakawafuata kwamba tunaomba tuchangie bukubuku, tafadhali. Sawa jamani? Mmetuamini, mmetuchagua sisi wasomi tuiongoze, lazima tutumie vichwa vyetu kuwafanya nyinyi mtembee vifua mbele. Sawa jamani? Yanga oye! Mmetuamini, mmetupa ridhaa ya kuongoza hii klabu. Sisi kama wasomi lazima tuumize vichwa kwa kuwafurahisha nyinyi wana Yanga. Sawa jamani? Kama alivyosema ndugu yangu Said Mrisho, ni kweli kuna gharama kubwa sana za kuongoza klabu, lakini hatuwezi kugusa bajeti ya kuendesha timu kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Sawa jamani? Yanga oye! Huu ni ukweli, lazima niwaambie. Hivyo basi, mmekuwa mkiona toka uongozi mpya umeingia, hamtuoni hapa klabuni, hamtuoni sana. Tufanye kazi kuanzia, I mean kutokea hapa. Si kweli? Kweli si kweli? Semeni ukweli, hamtuoni. Na labda wengine wameanza kupeleka maneno, sio ofisi zimehamishwa, sio nini. Inaweza kuwa ni kweli kwa sababu tufanyie hapa. Katika sheria za nchi kuna sheria za afya ya mfanyakazi. Hapa hamna infrastructure nzuri kwa afya ya wafanyakazi. Hivyo basi, katika kikao cha kamati ya utendaji ambacho kimefanyika Jumamosi, mimi kama mtendaji mkuu nimepewa miezi mingapi? Miezi mingapi? Kuhakikisha ofisi zote zinarudi Jangwani. Maelekezo ya rais wa klabu na kamati ya utendaji wamesema ndani ya miezi miwili tunataka tuone watu wote wanafanya kazi kutokea wapi?
Jangwani.
Ndiyo maana tukasema sisi siwezi nikaja nikaomba hela, tukasema tunaomba kiingilio cha wiki ya mwananchi kiwe shilingi ngapi? Kiwe shilingi ngapi?
10,000.
Mkichangia 10,000, mimi nawahakikishieni ndani ya miezi miwili tutakuwa tuna ofisi bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hapa. Sipendi kuwa mtu wa porojo, na mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtendaji, na ndio maana sijachaguliwa, nimeajiriwa. Mimi ninachoomba mnisaidie nyinyi ni kimoja tu, kuja kujaza uwanja Jumamosi. Baada ya hapo nipe miezi miwili, halafu kila mtu atafeel proud akisema naenda klabuni kwangu, na kuhakikisheni hakutakuwa kuna klabu yoyote hapa Afrika Mashariki yenye ofisi na infrastructure nzuri kama Yanga. Kwa mimi lengo la kwanza natimiza la president ni kwamba tunataka department zote kuanzia ofisi ya rais mwenyewe, ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya CEO, ofisi ya kocha, ofisi ya mkurugenzi wa ufundi, ofisi, department zote zitakuwa zinapatikana hapa. Sawa jamani? Yanga oye! Tumeshapata michoro ya design. Kilichobaki huyu bwana ni mtaalamu, ni QS ndiye anayetusaidia. Tuna obtain BOQ ili kusudi kuweza kujua gharama zinazohitajika kuweza kurekebisha kwanza ofisi za hapa. Baada ya hapo tutapata hizo gharama. Ndio maana nyie mkichangia nitajua sehemu nyingine nitakapopata hela kidogo nitaongezea pale. Ndani ya miezi miwili nataka kila mwana Yanga mwenye shida yoyote anakuja klabuni kwake. Sawa jamani? Kwani mmeshakuona klabu yoyote duniani na ofisi makao makuu yako hapa lakini inaongozwa kutoka sehemu nyingine? Ipo? Hakuna, tusidanganyane, hakuna. Kwa hiyo tukifanikiwa kuleta ofisi hapa, tumesema timu kubwa, tafadhali nimesema kuna timu yoyote kubwa duniani inajiendesha kutokea kwa mtu?
Makolo. Makolo. Ndio ipo.
Haipo. Hiyo sio timu kubwa bwana. Mimi naongelea katika timu kubwa, naongelea timu kubwa, siongelee Makolo. Sawa jamani? Kwa hiyo nawaomba.
Nawaomba, sisi tuna mipango mikubwa sana, ndio maana uongozi wetu tunaongozwa na kijana mwenzetu, tuna malengo makubwa sana na tunawaomba mtupe muda. Hatupendi kuongea sisi kwenye vyombo vya habari kwamba tunataka kufanya nini. Sawa jamani? Sisi tunataka tuongee kwa vitendo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninachowaomba, mnapohamasisha tarehe 6 watu kuja uwanjani, mjue kila mtu kwenye kichwa chake ajue kwamba baada ya mwezi wa 10 atakuwa ana feel proud kuja kutembea Jangwani. Leo hii hatuna sehemu hata ya kuweka makombe. Tuna makombe mengi lakini hatuna sehemu ya kuyaweka. Uongo? Dukani tumeweka machache, hakuna klabu yenye makombe mengi Afrika Mashariki kama Lakini je, yanajaa pale?
Yanga Afrika.
Kwa nini tushindwe kudesign kitu kizuri mpaka kila mtu au anakuja kutembea Yanga nyumbani kwake anaona vitu kama hivi? Sawa jamani? Nyie mnakuja mnashinda mnakaa nje. Haiwezekani. Hii ni klabu kubwa jamani. Sawa jamani? Kwa nawaomba muwe motivated, mtusaidie, mtusaidie. Hatutakuja kuwachangisha. Sisi tunaomba mtusaidie kujaza uwanja. Sawa jamani? Yanga oye!
Oye!
Yanga oye! Yanga oye! Hicho ndio tunachoomba. Zama za kuchangishana zimefanyaje? Zimekwisha. Mmetuamini, hata tuwafanyie kazi. Sisi ni waumini wa hii club. Tunaomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo tutakapokuwa tukiwafuata, hatutakuwa tunawafuata kuomba mchangie. Tutakuwa tunawafuata kuwashirikisha mipango yetu, mtu support kama wana Yanga. Sawa jamani? Kauli mbiu ya mwaka huu ni beauty beauty. Kwa hiyo tunaomba hiyo beauty beauty ianze kuonekana kuanzia hapa Jangwani. Tukishakaa hapa department ndo tunahamia wapi?
Uwanja. Kwenye uwanja.
Tunahamia wapi?
Kwenye uwanja.
Lazima tuoneshe mfano. Tuoneshe mfano wa kuigwa. Hatuendi Bunju, nawaambia tunaonja Kigamboni, hatuendi Kigamboni. Sisi ni wa Jangwani. Wapi? Hapo. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima wazee wangu, ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, tuhamasishane kama alivyosema Mrisho, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba,